Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala tutamuelezea kwenye vipengele kadhaa hivi. Kimoja katika hicho, yeye ni nani, kwa maana nasabu yake. Anaitwa Abu Abdullah, kunia yake. Wewe chukue kwamba maimamu wanne hawa wa madhahib kila mmoja ni Abu Abdullah isipokuwa Abu Hanifa peke yake. Abu Abdullah Malik bin Anas, Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i, Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal. Abu Hanifa ndio kunia yake tofauti. Kwa Abu Abdullah Muhammad bin Idris bin al-Abbas ibn Uthman, Muhammad bin Idris ibn al-Abbas bin Uthman ibn Shafi'i ibn Sa'ib ibn Ubaid ibn Yazid ibn Hashim ibn Abd Yazid ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b, kama vile nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inapokwenda kuanzia hapo kwa Hashim ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib moja kwa moja al-Qurashi al-Muttalibi al-Shafi'i. Huyo al-Muttalib na Hashim ni ndugu, sio? Ambao al-Muttalib ndio baba yake au ndio ammi yake, Hashim ndio baba yake Abdul Muttalib. Kwa hiyo yeye atakuwa anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abd Manaf ibn Qusay, babu watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ni Mquraish. Katika hawa maimamu wanne wa madhahib, yeye pekee yake ni Mquraish. Ahmad bin Hanbal al-Shaybani, Malik bin Anas al-Asbahi, Abu Hanifa alikuwa Mwarabu Abu Hanifa. Kwa hiyo ni Mquraish. Ndio maana baadhi ya wafuasi wake katika kutaja manaqib za al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala wanataja zile hadithi ya a'immatu min Quraish kuonyesha kwamba yeye anafadhalia kuliko wengine, na jambo haliko hivyo. Al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala amezaliwa huko Gaza, Gaza, yani Gaza, Palestina, mwaka wa 150. Kisha mama yake akaondoka naye Gaza, akaenda naye Makka akiwa yatima, kwa maana baba yake alikuwa amefariki. Umri wake alipokuwa na miaka 2 ndio akahamia Gaza, Palestina. Akaondoka kutoka Palestina huko Gaza, au Gaza huko Palestina kuja Makka akiwa na umri wa miaka 2. Mama yake aliondoka naye kutoka huko akaja naye Makka. Kwa hiyo akakulia hali ya kuwa ni yatima, amelelewa na mama yake, akaihifadhi Qur'ani akiwa umri wake ni miaka 7. Akaihitimisha Qur'ani kuhifadhi yote akiwa ni mtoto wa miaka 7. Akahifadhi al-Muwatta ya al-Imam Malik, kitabu cha hadithi cha Imam Malik akiwa na miaka 10. Ukitaka kujua habari hizi tunaenda kusoma Tabaqatu Shafi'iyya ya Jamaluddin al-Isnawi, amemuelezea. Hata al-Imam an-Nawawi katika Tahdhib al-Asma'i wal-Lughat amemuelezea. Katika utoto wake al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikuwa anakaa na wanawazuoni pia vile vile akifuatilia habari za shairi na tarikhi ya Waarabu na mambo ya adab, bado akiwa ni mtoto mdogo. Akahifadhi Muwatta Imam Malik akiwa na miaka 10. Hapo hajakutana Imam Malik, bado yuko Makka. Kwa akahifadhi kabisa kitabu cha al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Kutafuta kwake ilmu wakati yuko Makka, akaanza kusoma al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwa wanawazuoni walioko Makka, na mmoja katika mashaikh zake ni al-Imam Muslim ibn Khalid az-Zanji, Az-Zinji au Az-Zanji, zote yafaa. Muslim bin Khalid az-Zanji ni shekhe wake al-Imam Shafi'i. Zinji maana yake ni mtu mweusi, Mbantu, Mnubi, yote tu Zanji, Muhabashi, Muhabeshi, Zanji ilikuwa ikitumika hivyo, Mberber. Lakini huyu hakuwa mtu mweusi.
Walimuita kwa dhidi. Unasema Muslim bin Khalid alikuwa ni mweupe sana, kwa hiyo wakawa wanamuita mweusi. Kama vile mtu akawa mfupi sana watu wakamuita mrefu, tall, yani bila aksi. Sawa? Kwa hiyo yeye hakuwa mtu mweusi, lakini alikuwa akiitwa Muslim bin Khalid az-Zanji. Kisha alisafiri kwenda Madina, akakutana na Imam Malik rahimahullahu ta'ala, akaishi naye hapo kwa kusoma, akasoma sana kwake. Pia alisafiri kwenda Iraq, kwa Baghdad, akasoma fiqh ya Abi Hanifa kwa wanafunzi wa Abu Hanifa. Zingatieni sana, Imam Shafi'i.